Phinu Media katika kuangazia historia ya mkoa wa Katavi. Leo jicho la Katavi limeangaza kabila kubwa pia linalopatikana mkoa wa Katavi. Hawa ni Wafipa. Wafipa ni kabila wenyeji wa mkoa wa Rukwa. Kabila hili limeenea mikoa mingi ya Tanzania, lakini kwa upande wa Katavi, Wafipa wanahesabu Katavi ni kama nyumbani. Ikumbukwe, kabla ya tarehe 1 mwezi wa 3 2012, mkoa wa Katavi ukiwa bado haujapewa hadhi ya kuwa mkoa, ilikuwa wilaya ya Mpanda ndani ya mkoa wa Rukwa. Hivyo ni sahihi kabisa kusema mkoa wa Rukwa ni mzazi wa mkoa wa Katavi. Kihistoria huwezi kutofautisha makabila ya mkoa wa Katavi na makabila ya mkoa wa Rukwa, kwani wenyeji hawa wameishi kwa mwingiliano na ushirikiano wa hali ya juu. Phinu Media ilifunga safari mpaka mkoa wa Rukwa ili kupata historia ya kabila la Wafipa, na safari ilianza kuelekea Sumbawanga ambapo timu ya Jicho la Katavi ilifika moja kwa moja kwa Mwene Kapufi watatu eneo la Sumbawanga asilia mkoa wa Rukwa. Na baada ya kufika walipokelewa na kusaini kitabu kama taratibu zinavyotaka na kisha kuomba kufahamu asili na chimbuko la Wafipa, na Mwene Kapufi watatu alisema haya.
Mimi naitwa Chief Kapufi watatu, ni mjukuu wa Mwenengalu Chisi Chamfipa. Ndugu waandishi wa habari, na mmekuja kupata jinsi ya historia kuhusu kabila la Wafipa na chimbuko la Wafipa. Eneo hili mliokuja hapa, ina maana ndipo alipokuwa anakaa Mwenengalu Chisi Chamfipa, lakini Mwenengalu Chisi Chamfipa hakuzaliwa hapa. Alizaliwa sehemu moja inaitwa Kisumba, na pale Kisumba ndo chimbuko kabisa la kabila la Wafipa. Nadhani tutakapofika pale Kisumba mtapewa historia nzuri, historia kubwa sana ya kabila la Wafipa.